Samia Suluhu Hassan, Mungu amekujalia maono makubwa, na maono haya makubwa jana tumeyasikia ulipoitangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mengine yameanza kutekelezwa. Mara ya mwisho elimu ya msingi kuwa darasa la 4 na kwenda darasa la 7 wakati wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa mwaka 67. Na mimi na katibu mkuu tulifanya mtihani wa darasa la 4 kwenda darasa la 5. Toka mwaka 67 elimu ya msingi iligota hapo. Kwa maono yako sasa umetoa elimu ya msingi kutoka darasa la 7 kwenda kidato cha 4. Jambo kubwa sana. Na tayari umetoa fedha za kuanza kujenga shule za msingi katika shule za sekondari. Na sisi tumepewa moja. Maana yake watoto wataanza darasa la kwanza mpaka form 4. Sasa toka mwaka 67 kila mtu alisita kuitoa elimu ya msingi kutoka darasa la 7 kwenda form 4. Ilihitaji mtu wa maono, na maono hayo yamekuja na wewe Samia Suluhu Hassan. La pili, wewe ni mtu mwenye uthubutu. Una uthubutu, uthubutu katika mambo makubwa bila makeke, uthubutu mkubwa bila makeke. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu thabiti, huyumbi, huyumbishwi, hutetereki. Lakini hata wale wasiokutakia mema, Mungu amekujalia moyo wa kuwaombea. Mheshimiwa Rais, wewe ni mkweli kwa unaloliamini. Uliamini 4R, maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na ujenzi mpya. Umeitekeleza falsafa ya 4R, na jana katika hotuba uliyoitoa ya kuunda tume ya maridhiano na upatanishi inadhihirisha kweli wewe ni mkweli kwa unaloliamini. Mheshimiwa Rais, wewe ni mshirikishaji wa makundi yote na mawazo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kikubwa nilichojifunza kwako katika uongozi wako, wewe Mungu amekujalia moyo wa utu, na sikushangaa kwamba tunakwenda na ilani ya kazi na utu na tunasonga mbele. Mtu mwenye utu mkubwa sana, na utu huo unaenda na huruma, lakini huruma ambayo pia ina mipaka yake. Kwa wale wasiojua mipaka ya huruma wanaijua sasa. Lakini